Sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Baba, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Baba, tu tayari kusikia. Sema nasi Baba, tunakuita Baba, useme nasi, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tu tayari kusikia. Sema nasi.
Moyo wako.
Sema na mioyo yetu Baba, sema nayo, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi,
Sema nasi Yesu, tutayari kusikia, sema nasi.
Sema na maisha yetu Yesu, sema nayo, tu tayari kusikia.
Sema Mfalme, sema mwenye uweza,
Sema nasi,
sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia, sema nasi.
Ulisema na Eliya, Baba, sema nasi.
Ndiyo Bwana, tutayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia, sema Yesu, sema leo, sema.
Nasi, sema nasi Yesu, tu tayari kusikia. Sema nasi.
Mahali ulipo, inua mikono yako juu kabisa, fumba macho yako, sema e Bwana Yesu, wewe ni mwema. Sema e Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe unatawala, wewe unamiliki, wewe unatenda mambo makubwa. Wewe ni Mungu unayewakomesha maadui wanaoinuliwa juu ya maisha yangu. Wewe ni Mungu unayekomesha silaha zao, mamlaka zao, tawala zao, miungu yao, ibada zao. Sema e Bwana Yesu, wewe peke yako nimekukimbilia jioni ya leo, wewe peke yako ninasogea mbele zako. Wewe pekee ni mwenye uweza, wewe pekee ni mwenye mamlaka, unayetawala Unayemiliki, unayekomesha watesi na maadui. Sema e Bwana Yesu, katika ibada ya leo utakaposhuka kumponya mmoja, basi niwe ni mimi. Utakaposhuka kumfungua mmoja, basi niwe ni mimi. Utakaposhuka kuyakomesha yale magonjwa, usinipite Bwana. Utakaposhuka kukomesha matatizo na mateso na vifungo, sema e Bwana Yesu, naomba usinipite katika ibada ya leo. Sema e Bwana Yesu, wewe pekee ni mwenye uweza, ninakuomba ukawakomeshe maadui zangu wote, ukakomeshe silaha zao, ukakomeshe nguvu zao, ukakomeshe uchawi wao, uganga wao, ushirikina wao na miungu yao. Sema Yesu, komesha watesi wangu. Sema Yesu, komesha maadui zangu wanaonitabisha, wanaonionea, wanaoniwinda kama mnyama, wanaoniwinda kama swala, wanaoniwinda. Sema e Bwana Yesu, katika ibada ya leo, roho ya mawindo inayonifuatilia, roho ya mawindo inayonifuatilia, sema leo, roho ya mawindo na ilani, na ihukumu, na iteketeza, na iangamiza kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila wakuu wa giza wanaotawala anga lote la mbweni, miungu yote inayotawala anga lote la mbweni, mashetani ninawaangusha, ibada zao naziangusha, miungu yao naiangusha, roho za umaskini naziangusha kwa jina la Yesu. Haya, omba, inua mikono juu, angusha sasa wakuu wa giza, paza sauti yako.
Naenda kuangusha kila na kuagiza na waangusha kwa damu ya Yesu. Naziangusha kwa damu ya Yesu, naangusha falme zao, naangusha ngome zao, ninaziangusha kwa damu ya Yesu. Tunashusha kila ngome zao kwa damu yako Yesu Kristo. Tunawashusha kila mamlaka zao kwa falme zao katika jina la Yesu. Naangusha, naangusha, naangusha ngome zao, naangusha falme zao, naangusha tunakomesha, tunaomosha kwa damu yako Yesu Kristo.
Amen. Sema tena amina kubwa kabisa. Pigia Yesu makofi makubwa. Na naomba nikuambie kitu cha kweli. Sema amina. Katika ibada ya leo, imani yako ikiwa kubwa, Mungu atakufungua kwa ukubwa. Imani ni nini? Imani ni chombo au ni sahani au ni bakuli ya kupokelea muujiza kutoka kwa Mungu. Sema amina. Sasa imani yako ikiwa ndogo, Mungu atakufungua kwa udogo. Imani yako ikiwa kubwa, Mungu atakufungua kwa ukubwa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka mashetani wasikie. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Hapa sisi hatuna vidonge vya kukupa kwamba kunywa 2 mara 3. Hatuna. Sisi tuna maombi ya kukupa ili upone. Sasa kama hutaki kuomba huwezi kupona. Sema amina. Hapa sisi sio waganga kwamba tutakupa mailizi na mavibuyu kwamba nenda kayazike kwenye nyumba yako. Sema amina. Hapa tutakupa maombi ili magonjwa yaondoke kwako. Tutakupa maombi ili mateso yaondoke kwako. Sema amina mpaka chai wasikie. Sasa sehemu pekee ya kupona ni kwenye maombi. Sema amina. Sehemu pekee ya kupokea muujiza ni kwenye nini? Kwenye maombi. Sasa utashangaa mtu mwingine hapa anaomba, anaomba, anaomba kwa ulegevu. Sema amina. Anaomba polepole. Mwambie jirani yako napishana na muujiza wako. Tunaposema omba shusha tawala za kuzimu, tunamaanisha. Sema amina. Huku hapo ulipo fedha zimekuwa kame kwako. Huku hapo ulipo magonjwa yamekuwa ni kwako, matatizo yamekuwa ni kwako. Sasa huwezi kupona bila maombi. Sema amina. Adui yako huwezi kupambana naye kimwili, pambana naye kiroho. Sema amina. Sehemu pekee ya kupambana naye ni saizi kwenye maombi. Aliyekuibia mume wako, sehemu pekee ya kupambana naye ni saizi kwenye maombi.
Aliyeiba uchumi wako, sehemu pekee ya kupambana naye ni kwenye maombi. Haleluya, haleluya. Sema tena amina mpaka kuzimu isikie. Sasa kabla tujaanza ibada, sema amina. Naona kuna wakuu wa giza wamelikamata ili anga. Sema amen. Wamefanyaje? Wamelikamata ili anga. Sasa ni lazima tuwashushe chini. Sema amina. Mahali popote Yesu anapokuwepo, hairuhusiwi utawala mwingine utawale. Sema amina. Hasa leo kwa kweli tunawaomba hawa Wanyamulenge na Wakurungwa wanaojiita wao ni makonki wa huu mtaa. Sema amina kubwa kabisa. Leo kuna ziara ya Yesu inayopita mahali hapa. Wangapi wameuona msafara wa rais jamani? Wangapi wapunge mikono juu? Msafara wa rais anapokuwa anapita, hakuna gari la mtu binafsi ambalo litapita. Hakuna bodaboda ya mtu binafsi ambayo itapita. Hakuna bajaji wala teksi ya mtu binafsi wala kenta ambalo litapita. Sema tena amina kubwa kabisa. Barabara yote lazima isafishwe ili mkuu wa msafara apite. Sema amina. Vivyo hivyo yupo Yesu leo anaenda kupita kwenye maisha yako. Wote wanaopita watapita tena leo. Waliopita kwa watoto wako watapita tena. Waliopita kwenye kazi yako watapita tena. Waliopita kwenye biashara yako watapita tena. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa hizi nataka tuingie kwenye maombi. Hakikisha unaomba kweli kweli. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Sema amina kubwa kabisa. Kwa sababu huwezi kupokea muujiza kama wakuu wangu wamelikamata ili anga. Sema amina. Anga hili hapa linaitwaje? Mbweni nini? Mbweni Mpiji. Sema amina kubwa kabisa. Sasa tunataka hao wakuu wa giza wa Mbweni Mpiji waliolikamata ili anga, tunataka tukawashushe chini. Sema amina kubwa kabisa. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, ninajivika mamlaka, ninajivika nguvu, ninajivika uweza, ninajivika utisho. Sema kuanzia sasa, zile mamlaka za mashetani, zile mamlaka za kichawi, zile mamlaka za kiganga, zile mamlaka za kuzimu, sema e Bwana Yesu, kwa uweza wako mamlaka zao ninaziangusha chini, tawala zao ninaziangusha chini, falme zao ninaziangusha chini. Sema e Bwana Yesu, wale wakuu wa giza wanaotawala, wale wakuu wa giza wanaomiliki anga la Mbweni, sema leo tunauangusha, tunawaporomosha kwa jina la Yesu. Hayanza kuomba, poromosha wakuu wa giza, kazana kuomba.
Ninawaporomosha wakuu wa giza wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wakuu wa giza tunawashusha, tunawashusha kwa jina la Yesu, tunawashusha kwa jina la Yesu, tunawaporomosha kwa jina la Yesu, tunaporomosha kwa damu ya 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 Yesu, tunashusha kwa damu ya Yesu, tunaporomosha, tunaporomosha.
Omba, inua mikono yako juu kabisa, inua mikono juu kabisa. Haya, shusha wakuu wa giza wanaotawala ili anga. Omba, endelea kutamka, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, tamka sasa. Wale wakuu wa giza wanaotawala ili anga, wale watawala wa giza, yale mashetani ya kuzimu yanayotawala anga la Mbweni, haya shusha sasa mamlaka zao, haya shusha sasa tawala zao, haya shusha, kazana kuomba, washushe. Haya shusha, poromosha, poromosha. Zile ndege zao zinashuka chini, zile tawala zao zinashuka chini, ile miungu ya kishetani, ile miungu ya kichawi inaporomoka sasa. Haya poromosha, kazana kuomba. Haya poromosha watawala wa giza, haya poromosha yale mashetani. Inua mikono juu kabisa wewe. Haya shusha sasa, shusha sasa. Zile anga zao zinashuka, mamlaka zao zinashuka, falme zao zinashuka, mashetani yao yanashuka. Haya shusha, shusha, shusha. Omba, kazana kuomba. Haya shusha sasa zile mamlaka za kuzimu, zile mamlaka za kichawi, zile mamlaka za kiganga, zile mamlaka za giza. Haya shusha sasa waliofunga anga la familia, waliofunga anga la uzao, waliofunga anga la nyota yako, waliofunga anga la baraka zako. Haya shusha sasa, haya shusha, kazana kuomba. Haya shusha mamlaka zao, Haya, shusha ngome zao, inua mikono juu kabisa. Haya, shusha, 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 anza kuita moto, ita moto lao sasa, ita moto teketezao, ita moto uangamizao, ita moto na uangamiza, uangamize ile miungu inayopambana na wewe. Haya, shusha moto wa Roho Mtakatifu, haya, shusha moto wa Yesu Kristo, haya, shusha sasa ule moto wa Bwana unawaka, unawaka. Inua mikono yako juu kabisa. Haya, tupa moto magharibi, haya, tupa moto kusini, haya, tupa moto kaskazini, haya, tupa moto kila upande, haya, tupa moto kila eneo. Waliokukamata, waliokamata hatima yako, waliokamata baraka zako, waliokamata mafanikio yako, wanawaka moto, wanawaka moto. Haya, washa moto sasa, haya, washa moto, angamiza, angamiza tawala zao, angamiza ngome zao, angamiza miungu yao, angamiza falme zao, angamiza sasa, angamiza sasa, angamiza sasa, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Inua mikono yako juu kabisa, inua mikono juu, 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 juu. Haya, kata, kata, haya, kata, kata, kata. Endelea kuomba, tamka. Haya, kata kila mitandao, ile mitandao ya kuzimu, ile mitandao ya kichawi, ile mitandao ya kiganga inakatwa sasa. Zile lada zao zinakatwa, zile satellite zao zinakatwa, zile kamera zao zinakatwa. Haya, kata, kata, kata kamera za kichawi, rada za kichawi, mawasiliano yao yanakatwa, ngome zao zinakatwa, mamlaka zao zinakatwa, tawala zao zinakatwa. Haya, kata sasa, haya, kata sasa, haya, kata, kata zile tawala zao, haya, kata, kata zile ngome zao, haya, kata, kata network zao, wanaokufuatilia, wanaofuatilia hatua zako, wanaofuatilia njia zako, wanaofuatilia dada zako, zinakatwa, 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 rada zao zinakatwa, rada zao zinakatwa, zinakatwa, kata, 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 kata huyo, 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 kata, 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 wanakatwa, wanakatwa, rada zao zinakatwa, network zao zinakatwa. Endelea kuomba, kata, kata, haya, kata, tamka, endelea kuomba, paza sauti yako. Wanakatiliwa mbali leo, waliofunga nyota yako, waliofunga hatima yako, wanakatiliwa mbali leo. Omba, kata, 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 endelea kuomba, mwacheni hapo chini, endelea kuomba, kata sasa, endelea kuomba, kata, acha wakatiliwe mbali watesi wako wanaokutabisha, wanaokuonea, wanaokuinda. Haya, kata sasa, haya, kata sasa, haya, kata sasa. Network zao zinakatwa, rada zao zinakatwa. Inua tu mikono yako juu, endelea kukata mahali ulipo, endelea kukata mahali ulipo. Omba, kata, kata, kata. Naona kimbunga, kimbunga, naona kimbunga, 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 kimbunga cha moto, kimbunga cha moto. Mnakatwa, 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 mnakatwa. Endelea kuomba, wanakatwa, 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 wanakatwa maadui zako, wanakatwa watesi wako, wanakatwa wanaokutabisha, wanakatwa wanaokuonea, wanakatwa, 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 maadui zako wanakatwa. Na uona moto unawaka tayari, msako, msako, tayari, msako, msako, tayari, msako, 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 tayari, msako, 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 msako. Endelea kuomba, kata, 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 kata. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Wakatilie mbali watesi wako, wakatilie mbali wanaokutabisha, wakatilie mbali wanaokuonea, wakatilie mbali, wakatilie mbali watabishaji wa maisha yako, katika agano la giza uliloingizwa, agano la giza uliloingizwa linakatwa, agano naliona linakatwa, agano linakatwa, Agano la miungu linakatwa, agano la asili linakatwa, linakatwa sasa, linakatwa sasa, linakatwa, linakatwa. Haya, katika, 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 haya, katika, twende mbio mbio, twende mbio mbio, haya, twende mbio mbio, twende mbio mbio. Unakatwa sasa, unakatwa sasa. Rejesha afya yake, rejesha mwili wake, rejesha nafsi yake, rejesha hatua zake, hatua zake unarejesha. Magonjwa uliyompa yanaondoka, magonjwa uliyompa yanaondoka, yanatoka, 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 yanatoka. Yale magonjwa uliyopandikiza kwake, yale matatizo uliyopandikiza kwake. Haya, twende, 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 twende. Haya, twende, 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 twende. Haya, twende, twende. Haya, twende mbio mbio. Haya, twende mbio mbio. Moto, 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 moto. Unawaka, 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 unawaka moto. Toka, achia familia yake, toka, achia, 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 achia. Unapata shida, unapata shida, unapata shida, unapata shida, unapata shida, unapata shida. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu, mwache chini. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, piga huyo. Moto unawaka, piga huyo. Moto unawaka, piga huyo. Adui wa mafanikio yako anapigwa, adui anayekutabisha anapigwa, adui anayekuwinda anapigwa, adui anayekutesa anapigwa. Endelea kuomba, piga, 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 piga. Haya, piga sasa. Haya, piga watesi wako. Haya, piga maadui zako. Haya, piga wanaokuonea. Haya, piga wanaokutabisha. Wapige sasa, wapige sasa. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Naona kuna moto usio wa kawaida umeshuka. Naona kuna moto usio wa kawaida umeshuka. Fumba macho yako, inua mikono juu kabisa. Achia familia yake, achia familia yake sasa hivi ninapoongea. Familia yake unaiachia. Nasema sasa hivi ninapotamka, achia familia yake. Nasema ninapotamka, nasema ninapotamka ni mamlaka, sio ombi. Ninapotamka sasa hivi ni mamlaka. Ninaamuru kila mamlaka ulizokabidhiwa zinatolewa, mamlaka zinatolewa. Inua mikono yako juu kabisa, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kuanzia sasa roho yoyote ile niliyorushiwa ulimwengu wa roho ili kunivamia, ili kunishambulia, sema e Bwana Yesu, ile roho ninaihamisha ulimwengu wa roho, yale maroho mabaya niliyotupiwa, sema leo yale maroho nayahamisha kwa jina la Yesu. Hayaanza kuomba, hamisha sasa, hamisha kila maroho mabaya, yale maroho uliyotupiwa yahamishe, hamisha kila roho uliyokabidhiwa, hamisha kila roho inayokushambulia, hamisha sasa. Inua tu mikono yako juu, endelea kuomba, hamisha, hamisha kila roho za kuzimu, hamisha kila roho za kichawi, hamisha kila roho za kiganga, hamisha kila roho za kishirikina, hamisha roho za mawindo, hamisha roho za magonjwa, hamisha sasa. Inua mikono yako juu, abasha, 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 abasha wawe, abasha, abasha. Kazana kuomba, utaona hasira ya Bwana inawaka ndani yako. Endelea kuhamisha, hamisha viumbe vyao, hamisha tawala zao, hamisha mamlaka zao, hamisha miungu yao. Inaama sasa, inaama sasa, yale maagano ya kuzimu, yale maagano ya kichawi, yale maagano ya miungu, yale maagano ya mashetani yanaama sasa. Endelea kuhamisha, hamisha sasa, hamisha sasa, yale mateso yahamishe, yale mateso yahamishe, zile laana zihamishe. Endelea kuomba, hamisha, endelea kutamka, hamisha, hamisha, kazana kuomba. Haya, twende kwa spidi kabisa, haya, twende kwa bidii kabisa. Hamisha mamlaka zao, hamisha tawala zao, hamisha ngome zao, hamisha miungu yao, hamisha uchawi wao, hamisha uganga wao, hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa. Endelea kuhamisha, hamisha mapoza, hamisha mapando ya kuzimu, hamisha mapando ya giza, hamisha mapando ya laana, hamisha mapando ya mateso, hamisha mapando yao, hamisha mapando yao, hamisha.
Mapando yao, hamisha mapando yao. Endelea kuomba, hamisha, hamisha mateso, hamisha laana, hamisha viumbe vibaya ambavyo vinakutesa. Endelea kuomba, tamka, paza sauti yako.
Endelea kuhamisha kila aina ya laana, tunazihamisha kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho za mapoza nazihamisha kwa damu ya Yesu. Na wang'oa kwa damu yako Yesu. Kwa damu yako Yesu. Nawahamisha kwa damu yako Yesu.
Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, na wapiga upofu maadui zangu wote wanaoniwinda, wanaonifuatilia upande wa magharibi, upande wa kusini, upande wa kaskazini. Sema e Bwana Yesu, na wapiga upofu upande wa mashariki, upande wa kusini, na wapiga giza kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema Roho Mtakatifu, naomba uwepo wako uweze kutawala na kujidhihirisha kwa jina lako Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba ile mamlaka yako kuu iweze kutawala na kujidhihirisha kwa jina lako Yesu. Sema e Bwana Yesu, mamlaka za mashetani, mamlaka za kichawi, mamlaka za kuzimu, sema leo nazipiga, nazilani, nazihukumu, hazitafanikiwa tena kwa jina lako Yesu. Sema Roho Mtakatifu, na kutolea mwili wangu, na kutolea nafsi yangu, na kutolea roho yangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa. Na mkataa shetani na kazi zake, na kataa mapepo na kazi zake, na kataa majini na kazi zake, kwa damu yako Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi makubwa. Pigie Yesu makofi makubwa kabisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mwambie jirani yako karibu katika ibada ya leo. Mwambie tena jirani yako karibu katika ibada ya leo. Lipo jambo ambalo Bwana Yesu ataenda kukutendea leo. Sema tena amina kubwa kabisa. Haupo hapa kwa bahati mbaya. Haleluya, haleluya. Haupo hapa kwa nini? Kwa bahati mbaya. Yesu amekuleta hapa, ana makusudi yake, anataka upone na mateso anayokutesa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami nataka nikuhakikishie wewe uliyefika katika ibada ya leo, vile ambavyo umekuja katika ibada sivyo ambavyo utatoka mahali hapa. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka kuzimu isikie. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Haleluya, haleluya. Tuketi kwa dakika chache na Mungu awabariki. Nami leo nimekuja kujenga msingi wa ibada zetu mahali hapa. Sema amina kubwa kabisa. Tenda kusoma kitabu cha Marko 11 pale na mstari wake wa kwanza. Watumishi, naombeni utulivu kwa ajili ya watoto na Mungu awabariki. Nani anajua kusoma anisomee kitabu cha Marko Nani msomaji anaweza kusoma, wala usiogope. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Hayupo hata mmoja. Kitabu cha Marko 11 na mstari wake wa kwanza pale mtashuka nayo na Mungu awabariki. Sema amen. Maandiko yanasema hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili kati ya wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili. Sema kijiji kile. Tamka tena kijiji kile. Sasa hichi kijiji kile leo ni kijiji cha Mbweni. Sema amina. Manake kijiji cha Mbweni Mpiji, kijiji kile cha Mbweni Mpiji. Anasema kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana anamuhitaji. Sema amina. Semeni Bwana anamuhitaji, na mara mtamrudisha tena hapa. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini? Nini kumfungua mwanapunda? Sema amina kubwa kabisa. Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Sema amina kubwa kabisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tuombe. Bwana mwenye uweza, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu unayetawala, ninaomba uweza wako na nguvu zako viweze kutawala katika neno lako. Neno lako likavunje yale mapingo, ile minyororo na ule uovu ambao umewakamata watu wako, yale magonjwa, zile laana ambazo zimewakamata watu wako. Kwa uweza wako na kwa nguvu zako ninaamuru vifungo vikakatwe na kuharibiwa kwa jina lako Yesu, amen. Pigie Yesu makofi makubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Hapa tunaona ni maagizo Yesu anaagiza. Anasema mtakapoenda katika kile kijiji kinachowakabili mtakutana na mwanapunda. Mtakutana na nani? Mwanapunda. Sema mwanapunda. Tena nasema mtakutana na mwanapunda ambaye amefungwa. Sasa kuna watu wako hapo ulimwengu wa roho wamefungwa. Sema amina. Maisha yao yamefungwa, biashara zao zimefungwa, kazi zao zimefungwa. Sema amina kubwa kabisa. Sasa kumbe ulimwengu wa roho unaweza ukafungwa na vifungo vya kichawi. Ulimwengu wa roho unaweza ukafungwa na maadui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikosa nguvu ya kuwafunga watesi wako, lazima nao pia watakufunga wewe. Shahidi ni wewe mwenyewe. Biashara zako ambazo unazifanya, unashangaa unafanya biashara zikuletei matokeo. Tatizo nini? Ni tatizo kuna vifungo vya kichawi ambavyo vimekufunga pale. Kwenye nyumba migogoro haiishi, mapambano hayaishi baina ya mume na mke, amani haipo. Sema amina kubwa kabisa. Kuna watu familia zao zinapitia migogoro ya hatari. Yaani unashangaa baba na mama wanakuwa wanaishi kwa amani wakiwa hawana hela. Wakikusanya hela zikiwa nyingi, mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, wakiweka benki, migogoro inapotokea ifahamiki. Mapambano yanaweza kutokea baina ya mke na mume, na wote bahati mbaya wanajua namba ya siri ya benki. Sema amina. Wakianza tu kugombana, kila mtu anakimbilia kwa wakala kwenye benki. Wakishachota tu zile hela, kila mtu akizitumia hela zikishaisha, ndo anaanza kukaa kwamba bana, huyu mume wangu bana ni mume mzuri, huyu mke wangu ni mke mzuri, kwa nini tusirudiane tu? Sema amina kubwa kabisa. Lakini akili ya kurudiana na kuimarisha familia inakuja pale ambapo fedha zimeisha, mesha tapanya mali. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa.
Sasa kuna watu wamepata frame sehemu ambayo unashangaa frame ni mtaa ambao ulikuwa na mikosi fulani hivi, hakuna biashara ambazo zinatoka, hakuna maendeleo ambayo yanatoka. Umepata frame, umejenga frame yako, from nowhere tu wateja wameanza kuja, mwenye nyumba anakuinukia, bana, hapa mimi nataka uhame uondoke. Lakini kwa sababu umeleta nini? Umeleta nuru pale, wanakutimua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vifungo vya mwanapunda. Sema amina. Vifungo vya nini? Vya mwanapunda. Kuna watu wako hapa, familia zao zimefungwa na mashetani. Kuna watu wako hapa, familia zao zimefungwa na magonjwa. Yaani fedha zikai ndani. Ukikusanya fedha una 400,000, 500,000, 700,000, milioni, milioni 5, ndo magonjwa yanaingia ndani. Watoto wanaanza kuumwa. Mara kaswende, sema amina. Mara vifaduro, magonjwa ya ajabu ajabu, unashangaa watoto wanaanza kuumwa. Unajiuliza kwa nini haya magonjwa yanakuja kwa watoto wangu pale ambapo nimekamata fedha. Unajiuliza kwa nini tokea mimi nikikusanya tu fedha nikizikamata zikiwa nyingi, ndo familia yangu inaanza kupatwa na matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vifungo vya mwanapunda. Sema vifungo vya mwanapunda. Sema tena vifungo vya mwanapunda. Asa leo yoyote aliyekufunga kwa njia ya ushirikina tunataka tukamshughulikia hapa. Sema amina. Mimi leo sijaja kwenye mambo mengi. Sema amen. Nimekuja kujenga msingi wa ibada zetu za Mbweni. Sema amina kubwa kabisa. Kujenga nini? Msingi wa ibada za Mbweni mahali hapa. Haleluya, haleluya. Bana, mkawape taarifa mkaseme alikuja. Sema amen. Mkaseme amefanyaje? Amekuja. Haleluya, haleluya. Bana, kwa sababu walijipanga sana, walijipanga kuzuia lakini wameshindwa. Sema amina kubwa kabisa. Na tutawashughulikia maadui zako, tutawashughulikia wanaokutesa, tutawashughulikia waliofunga nyota yako, tutawashughulikia waliofunga baraka zako, tutawashughulikia. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa kuna watu familia zao hazina amani. Wakati naiombelea ibada, Roho Mtakatifu kaniambia watu wengi wa Mbweni familia zao hazina amani. Kasema kakomboe familia zao. Sema amina kubwa kabisa. Na ni mwezi mahususi, namba 9 ni namba ya uzao. Namba 9 ni mwezi, ni kalama 9. Sema amina. Mtoto ili azaliwe anakaa tumboni kwa mama yake miezi mingapi? Miezi 9. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao tokea wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, walidhulumiwa haki zao za kumiliki na kutawala. Wamezaliwa wanaishi maisha ya kupimiwa, maisha chini ya viwango. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanapunda aliyekuwa kwenye tumbo alikuwa amefungwa kwa vifungo vya kichawi na vya kishirikina. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa hivi vifungo tusipovishughulikia huwezi kupona. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hapa uponyaji wetu sisi ni bure. Sema amen. Yaani unapokuja kwenye madhabahu hatukuchaji fedha. Sema amina kubwa kabisa. Hatukuchaji nini? Fedha, kwamba bana hapa ili tatizo lako bana inahitaji uje na 500,000, milioni 2, hilo sisi hatuna. Sema amina kubwa kabisa. Tunachotaka sisi magonjwa yaondoke kwako. Tunachotaka sisi mateso yaondoke kwako. Tunachotaka sisi laana ziondoke kwako. Sema amina kubwa kabisa. Inua mkono wako kulia juu, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaamuru kila maadui wanaonifuatilia, kila maadui wanaoniwinda na wapiga upofu, hawataniona tena kwa jina lako Yesu. Sema na wapiga giza na wapiga utelezi kwa moto wako Yesu. Sema e Bwana, natangaza ukombozi, natangaza urejesho, natangaza uhai wa maisha yangu tena na baraka zangu kwa jina lako Yesu. Sema Roho Mtakatifu, ninakuomba uweza wako na nguvu zako vikajidhihirishe katika maisha yangu kwa damu yako Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi makubwa kabisa. Sema tena amina kubwa. Tenda kusoma kitabu cha Isaya pale. Isaya Isaya 47 na mstari wake wa 12. Kitabu cha Isaya 47 na mstari wake wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Maandiko yanasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaka wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Sema amina. Nitarudia tena mstari wa 12 na 13. Basi simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida. Sema amina. Labda utaweza kushinda. Mstari wa 13 anasema umechoka, umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaka, hao wazijuao. Nitarudia tena mstari wa 13. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi. Sema amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Mambo ya mwezi huu wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Sema amina kubwa kabisa. Sasa leo tutaenda kushughulika na wale maadui ambao wanatabiri kwa akili zao katika maisha yao. Nisikilize, tunapoongelea habari ya nabii wa uongo na nabii wa kweli, wachawi ni manabii wa uongo, waganga ni manabii wa uongo, washirikina ni manabii wa uongo. Sema amina kubwa kabisa. Sasa kuna watu kazi yao ni kutabiri mabaya kwako. Kuna watu wako hapo wameshatabiriwa kwamba tutaona huu mwaka kama utafanikiwa. Au unaongopa? Si ni kweli kabisa? Wakasema tutaona kama utafanikiwa. Au wakasema kwamba unajifanya sana, unajiona sana, unajidai, tutakukomesha. Walikuwa pia tutakukomesha. Haleluya, haleluya. Sasa hivi viapo vya tutakukomesha tusipovishughulikia hivi, maana yake kweli ulimwengu wa roho utakuwa unakomeshwa. Sema tena amina kubwa kabisa. Hasa wale waliokuapia mabaya tunataka tukawashughulikie. Wale waliokutamkia mabaya tunataka tukawashughulikie. Wale maadui ambao wanakufuatilia ulimwengu wa roho, wanataka ufe kabla ya wakati, wanataka ufilisike, tunataka tukawashughulikie leo. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka mizimu isikie. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Sema amina mpaka maadui wasikie. Mahali uliposimama juu na Mungu akubariki. Simama juu. Nataka kwa dakika chache, hebu tuingie kwenye maombi. Tukamuombe Bwana Yesu, tukamwambie, Yesu, wewe peke yako ni mwenye uweza. Kila viumbe vibaya ambavyo vilikuwa vimetumwa katika maisha yako ili kukutaabisha na kukufedhesha, unamwambia Bwana Yesu, hivi viumbe vibaya na viteketeza na kuviangamiza. Utakapoomba kwa imani na kwa bidii na kwa kumaanisha, vile viumbe vibaya vyote vitaondoka kwako. Sema amen. Yaani magonjwa yote yataondoka kwako, vile vifungo vya kishetani vitaondoka kwako. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka kusema sikia. Tuna taa hapa ndugu zangu, kama taa zipo tunaweza tukawasha.
Hatuwezi kuwasha umeme hamna.
Sema amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu unayetawala. Wewe ni Mungu mkuu unayemiliki.
Wewe ni Mungu mkuu unayetenda mambo ya ajabu, unayetenda miujiza, unayejidhihirisha na kuonekana. Sema e Bwana Yesu, kila maneno mabaya niliyotupiwa, sema e Bwana Yesu, kila wakuu wa giza, wakuu wa kuzimu, wakuu wa kichawi, wakuu wa kiganga, wakuu wa giza, ninawateketeza, ninawalaani, ninawahukumu, hawatafanikiwa. Mabaya yote walionipangia nayateketeza, ile mauti walioniandalia naiteketeza, roho za vifo walivyonipangia na viteketeza kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema e Bwana Yesu, natangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza ukombozi wa maisha yangu kwa jina lako Yesu. Sema ninawalipua wanaonitabisha, wakaachie maisha yangu, wakaachie watoto wangu, wakaachie uchumi wangu, wakaachie biashara zangu, wakaachie hatima zangu. Sema e Bwana Yesu, nawateketeza wale wote wanaonifuatilia ulimwengu wa roho, nawateketeza wale wote wanaoniwinda kwa jina lako Yesu. Haya, anza kuomba, wahamishe sasa, teketeza mamlaka zao. Omba, hamisha sasa, teketeza ngome zao. Omba, paza sauti yako, teketeza sasa, teketeza sasa. Kazana kuomba, teketeza wewe. Omba pili kabisa, teketeza, teketeza. Omba, teketeza, angamiza. Endelea kuomba, kazana kuomba.
Nateketeza kila mamlaka zao kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Nateketeza kila vitu zao kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Nateketeza, nateketeza kila falme zao, kila falme zao, kila falme zao kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Kila falme zao tunateketeza, kila mamlaka zao tunateketeza, kila kazi zao tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila falme zao tunateketeza, tunateketeza kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Tunateketeza kila falme zao kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Tunateketeza, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ajenda zao tunapindua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile viti walivyokalia tunapindua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapindua, tunapindua vile viti walivyokalia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila kazi zao, kila ajenda zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila ajenda zao, kila vitu vyao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ukasababishe mamlaka zao, mamlaka zao, mamlaka zao, kila ajenda zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu ukateketeze, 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 ukateketeze kila ajenda zao, kila ajenda zao, kila ajenda zao, kila falme zao. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ukaharibu kila ajenda zao, kila ajenda zao kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa, fumba macho yako, sema e Bwana Yesu, kila mizigo niliyobebeshwa katika mwili wangu, kila mizigo niliyobebeshwa katika nafsi yangu, kila mizigo niliyobebeshwa katika mabega yangu, sema e Bwana Yesu, mizigo yoyote niliyobebeshwa ulimwengu wa roho, sema leo mizigo yao ninaitua kwa jina la Yesu. Kila majeneza niliyobebeshwa kwenye mabega, kwenye kichwa, sema ninatua. Roho ya mauti niliyoibeba kwenye mabega, kwenye kichwa, ninaitua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, omba tua sasa. Haya, tua ile mizigo iliyobebeshwa. Haya, tua, tua, tua. Omba tua, kamata kichwa. Omba tua, kamata mabega. Haya, tua wale wote.
Chako hayatua sasa. Unaota ndoto unabeba mizigo, unaota ndoto unabeba vipeto, unaota ndoto unabeba majeneza, unaota ndoto unatumikishwa, unaota ndoto za kuzimu. Hayatua sasa, tua sasa, hayatua sasa. Vile vipeto vyao vinatuliwa, ile mizoga inatuliwa, laana ya kukataliwa, laana uliyobebeshwa, laana uliyopewa inatuliwa sasa, inatuliwa sasa. Hayatua leo, hayatua leo, hayatua leo. Yale mabaya yao, yale machawi yao, hayatua sasa. Roho za uharibifu, roho za shida, roho za mateso, roho za vifungo zinatuliwa, zinatolewa sasa, zinaondolewa sasa, zinaharibiwa sasa, zinavunjwa sasa, zinahukumiwa sasa. Hayateketeza, hayaangamiza, hayalipua wewe, hayalipua wewe. Zile mamlaka zao, ile miungu yao, ule uchawi wao unatolewa sasa, unatolewa sasa, unatolewa sasa, unatolewa sasa. Haya tua tua, haya tua tua, ile mizigo ya kuzimu, ile mizigo ya kichawi, ile mizigo ya kiganga, ile mizigo ya kishirikina inatuliwa sasa. Inua mikono juu kabisa, fumba macho yako, fumba macho, inua mikono juu, nyamaza kimya. Sasa hivi ninapoongea wakuu wa giza mnapata shida. Sasa hivi ninapoongea wakuu wa giza mnapata shida. Ninapoongea sasa hivi, ninapoongea sasa hivi utaanza kuona mapigo ya moyo yamebadilika. Utaanza kuona moyo wako unaenda mbio. Utaanza kusikia kizunguzungu. Ujue tayari wanaenda. Ujue tayari wanaenda, wanaenda. Haya, twende, toka humu ndani, toka humu ndani. Haya, toka humu ndani, unapata shida. Unapata shida, toka, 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 toka. Haya, toka humu ndani, toka humu ndani, toka humu ndani. Haya, toka sasa hivi, toka sasa hivi. Haya, toka sasa hivi, haya, toka sasa hivi. Wenyeji wa kuzimu mnapata shida. Watawala wa giza mnapata shida. Haya, twende mbio, twende mbio, twende mbio. Mnapigwa, mnapigwa, mnapigwa. Mnapigwa kwa moto, mnapigwa kwa moto, mnapigwa kwa moto, mnapigwa kwa moto, mnapigwa kwa moto. Moto unawaka, moto unawaka. Haya, twende, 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 twende. Haya, twende, ondoka. Haya, twende, ondoka. Ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi. Nitawapiga ngumi msinizoee. Mnapata shida. Sasa hivi ninapoongea mnapata shida. Sasa hivi ninapoongea mnapata shida. Sasa hivi ninapoongea mnapata shida. Twende. Twende mbio. Twende mbio. Endelea kuomba. Kemea. Sasa hivi ninapoongea, achia hatima yake. Magonjwa mliompa. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo. Toka. Toka tumboni. Toka tumboni. Toka tumboni. Toka. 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 Nasema toka sasa. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Falme wa giza uliojenga humu ndani. Falme wa kichawi uliojenga humu ndani. Falme wa kuzimu uliojenga, toa. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Sasa hivi. Toka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Kamata tumbo, endelea kuombea. Sasa hivi tunapoongea, njoo hapa mbele. Endelea kuomba. Nisikilize, ukitaka kupona ongeza kiwango chako cha imani. Unanielewa? Kama umekuja hapo unataka kupona na umeufunga moyo wako, huwezi kupona. Unanisikia? Mruhusu Roho Mtakatifu ayakomboe maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Unanisikia? Unanielewa? Inua mikono juu, fumba macho.
Tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunang'oa kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Fumba macho yako. Toka sasa hivi humu ndani. Toka sasa hivi wapangaji mliopanga kwenye ile tumbo. Toka. Toka. Mmempa uchungu na maumivu. Mmempa uchungu na mateso. Ninapoongea sasa hivi. Toka, achia familia yake. Achia afya yake. Napata shida, napata shida. Nasema mnapata shida. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Get out! Achia maisha yake. Toka, achia sasa. Toka, achia kwa jina la Yesu. Familia yake unaiachia. Baraka zake ninaziachia. Sasa hivi ninapoongea, kila nguvu za kishetani zinatoka na kuhukumiwa. Mamlaka za kichawi zinatoka na kuhukumiwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake.